Msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Albert Sindondwa, mchungaji wa kanisa la EAGT Monduli mjini Arusha. Na kuletea neno la Mungu lenye uzima wakati huu katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 10. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 10. Sura ile ya 10 kuanzia mstari ule wa 7. Biblia inasema, basi Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Kama unafuatilia, kama unaandika, andika ujumbe wa leo, mlango wa kondoo. Wote walionitangulia, mstari wa 8, ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mstari wa 10 wa mwisho, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mstari wa 9 niurudie, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Kichwa cha ujumbe, mlango wa kondoo. Mlango wa kondoo umefunguliwa, uko wazi. Mlango wa kondoo ni Yesu Kristo. Na tunaposema mlango wa kondoo, tunamaanisha ya kwamba wale ambao hawako kwenye wokovu, wako nje, wanatakiwa haraka waingie kwenye mlango huu wa kondoo. Katika Tenzi za Rohoni namba 121, mwimbaji anasema liko lango moja wazi, nalo lango hilo ni Yesu, na kila atakayeingia atapata nafasi. Na hapa tuliposoma anasema atapata malisho. Kipindi kilichoko hewani ni kimbilia kwa Yesu. Narudia, kimbilia kwa Yesu. Na Yesu anatoa maneno mazuri kwa watu wake kwamba yeye ni mlango wa kondoo, na yoyote atakayeingia kwa yeye Yesu ataokoka. Na wengi wamekuwa na mgogoro na neno kuokoka, wanatafakari maana ya kuokoka ni nini. Kuokoka ni kuingia ndani ya Yesu Kristo, ni kumwamini Yesu kwa kumaanisha, ni kuacha dhambi. Maana ukiingia kwenye mlango huu wa kondoo hautakuwa mwasherati tena, hautakuwa mla rushwa, utakuwa mwadilifu na utakuwa salama sana. Utakuwa na uhakika wa maisha ya hapa duniani na mbinguni. Maisha ya hofu yataondolewa kwako. Maisha ya kuogopa wachawi yataondoka kwako. Wachawi wanakuumiza kwa sababu uko nje, unateswa na wachawi, unabadilisha waganga wa kienyeji ili upate usalama. Huko sio salama.
Ninayo habari njema, upo mlango umefunguliwa. Mlango huo ni Yesu Kristo, ni mlango wa kondoo. Anasema yoyote atakayeingia kwangu atapata malisho. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu kwa sababu anakuokoa hivyo hivyo ulivyo. Ukiingia kwake utaokoka. Naanzeje sasa kuokoka? Moja kaza, naanzeje sasa kuokoka? Yaani ina maana nikiokoka, na watu wengi wanasumbuka na kitu kinachoitwa dini. Dini halina jawabu juu ya maisha yako mpendwa. Wewe amua kuokoka. Mwamini Yesu. Ndio maana unaweza ukawa na dini lakini ni mlevi. Unaoa mitala, una dini. Una wanawake rundo. Ukienda mahali kokote unaanguka, unaangukia dhambini pamoja na dini yako. Ukisafiri ukienda Tabora umeanguka. Ukisafiri ukienda kwa wale walio Arusha, ukifika hata Pombauta umeanguka. Ni mtu wa kutubu tubu. Mungu hapendi hayo maisha. Mungu anataka utubu dhambi na kuziacha. Na ukiingia ndani ya Yesu utakuwa salama, utapata malisho. Utapata malisho. Nilimfurahia mama mmoja pale kanisani kwetu pale Monduli, alipookoka yule mama, alipookoka akalia siku moja, akamlaumu jirani yake ambaye alikuwa ameokoka hajamwambia habari za Yesu. Akasema, fulani, kwa nini hukuniambia maneno haya mazuri? Kumbe kwa Yesu ndivyo kulivyo. Nimeteseka miaka mingi, nimehujumiwa na shetani miaka ya kutosha. Wewe uko karibu na mimi, kwa nini usiniambie kwamba kwa Yesu kuko hivi? Yule jirani yake anasema, ulikuwa ni wakati tu, Mungu amekuonea huruma wakati huu, maana kipindi hicho yawezekana hata ningekuambia usingekubali. Mungu amekuonea huruma, umeokoka. Wokovu ni raha, wokovu ni furaha. Mimi nasema hakuna muujiza mkubwa kama wa kuokoka. Ukiona mahali ambapo hawahubiri wokovu, wanafanya tu mambo ya dunia dunia, wanaongelea mambo ya dunia dunia hii tu, ujue hapo sio salama. Tunahubiri wokovu kwa sababu ukiingia kwenye mlango wa kondoo utapata malisho, utakuwa salama. Unajua nikwambie ya kwamba ukishaokoka, laiti watu wote wangekuwa wamekubali neno hili wakaokoka, hata nchi inakuwa salama. Hakuna ujeuri jeuri, hakuna rushwa, hakuna njia za kona kona. Waliookoka wanajua hayo. Sisi tuliookoka hatuna kona kona, hatuna kona kona, wala hatuna masuria. Masuria maana yake hawala. Unalizika na mke wako na mume wako. Mtu aliyeokoka hatoki nje ya ndoa yake, anakuwa mwaminifu, anatunza kiapo alichoapa. Ni mara ngapi umevunja kiapo wewe? Ni mara ngapi umeangukia dhambini pamoja na kwamba una ndoa? Umekwenda kwenye michepuko, umemwacha mke wako, umemwacha mume wako, umefanya uovu. Mengine umeyafanya kwa siri ukifikiri hakuna naye kuona, lakini Mungu amekuona. Na unatakiwa utubu hiyo dhambi kwa sababu itakuua. Dhambi inaua. Na ukifa na dhambi unaenda jehanamu. Nakwambia kweli, ukifa na dhambi unaenda jehanamu. Wokovu ni kupandishwa hadhi, ni kupanda viwango. Mmoja akasema waliokoka, labda waliokoka ni watu ambao ni wajinga, hawana akili, ni maskini. Nani alikuambia? Kuokoka ni raha, kuokoka ni heshima, kuokoka ni heshima, unaheshimiwa na mbingu. Na ndiyo maana hata Pepo likiwasumbua watu wanatafuta waliookoka. Waliookoka, tuliookoka. Hakuna yoyote anayeweza kutoa pepo isipokuwa aliyeokoka. Mlevi hawezi kutoa pepo. Mchawi hawezi kutoa pepo. Lakini tuliookoka tuna mamlaka ya kuyang'oa mapepo na kumwendesha shetani puta puta, kwa sababu ndani yetu yuko mwanaume aliyeshinda kifo na mauti. Huyo ni mwamba. Ukimpata Yesu unakuwa jasiri kama simba, na neema ya Mungu inakuwa juu yako, na Mungu anakuatamia, unakuwa mikononi mwake. Sisi ni watumishi wa Mungu aliye juu. Haleluya! Nami nataka nikuambie, kuokoka ni kupandishwa hadhi. Muda huu ukiamua kuokoka, utaona mambo yako yatabadilika. Hata kama ulilogwa, hata kama ulilogwa, huyo mchawi hata vitu vyake vitachomwa moto, maana jina la Yesu ni moto. Injili ya Yesu ni moto. Maeneo mengi tunapohubiri, mapepo yanapiga kelele yakisema tunaungua. Yesu ni moto. Ukiingia ndani yake utapata malisho. Tafsiri ya malisho ni nini? Malisho yani mafundisho yasiyogoshiwa. Utalishwa neno la Mungu, utapokea neema, utapokea vipawa, utajazwa Roho Mtakatifu, utanena kwa lugha. Mtu mmoja akasema, mbona mnanena kwa lugha sasa hatuwasikii? Utasikieje? Hujaingia kwenye lango hili la kondoo. Ingia ndani uone furaha. Pambio mmoja tulikuwa tunaimba, onjeni muone Bwana yu mwema, onjeni. Na nyingine tulikuwa tunaimba pambio hizi haziimbwi sana siku hizi, ingia ingia uwe mmoja wa kondoo. Ingia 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 uwe mmoja wa kondoo. Ukiingia kwake utapata malisho. Nami nakuombea na nimemwomba Mungu, mlango umefunguliwa. Nimemwomba Mungu watu wengi waingie leo katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Naona katika ulimwengu wa roho watu wengi wanaingia, wanaacha dhambi, wanamwacha shetani. Mwache shetani huyu anayekuumiza. Katika mstari wa 10, hiyo Injili ya Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kazi ya shetani ni kuiba na kuchinja na kuharibu. Shetani ni chinja chinja. Shetani ni mwizi. Shetani ni mharibifu. Shetani ni muhuni. Shetani ni jambazi. Shetani hafai, mkatae. Mwambie bye bye, mimi sikutaki. Na unaamua ukiwa na akili timamu, unasema sikutaki shetani. Nilimfurahia mama mmoja, nilimuongoza sala ya toba. Mama mmoja, mimi natumika wilaya ya Masaini, wilaya ya Monduli, wengi ni kabila la Wamasai. Mama mmoja wa Kimasai, mama ambaye aliamua kukimbilia kwa Yesu. Siku namuongoza sala ya toba, alipoinua mikono yake nikamwambia sema Bwana Yesu. Akafuatisha ninavyomwambia. Kilichonifurahisha zaidi niliposema namkataa shetani, sema namkataa shetani, yeye aliongezea akasema namkataa shetani, toka kwangu shetani, toka, toka, toka. Alafu akasema toka. Nikampenda. Yaani alinisimamisha kwa muda fulani kuongea huku akimkataa shetani. Alichoshwa na shetani, alichoshwa na mizigo ya ibilisi. Umebebeshwa mizigo, mizigo hiyo imekuchosha, imekuchosha, umechoka kabla hata umri wako unaonekana mdogo, lakini shetani amekuchosha. Leo mkatae.
Lango limefunguliwa, lango, mlango wa kondoo. Ingia ndani ya Yesu, umpate Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Umpate huyo, umpate huyo. Yule mama mpaka leo anaendelea na Yesu, akipiga kigeregere kanisani, kila mmoja anajua yupo, yupo, maana alimpokea Yesu kweli kweli, na leo ni mtumishi wa Mungu, yupo, yani yuko kanisani. Karama yake kubwa ni kigeregere, akimshangilia Yesu aliyemwokoa. Haleluya! Akimshangilia huyo Yesu aliyemwokoa. Ha? Kwa nini unagoma kuingia? Umebeba mizigo ya ulevi, mizigo ya uzinzi. Ndani ya Yesu kuna raha, kuna uzima. Mama mwingine yuko kwenye basi, basi zuri, ha? Amebeba mzigo, gari linatembea, amebeba mzigo. Kondakta anamwambia tua mzigo basi nikuwekee kwenye keli. Sasa mzigo wangu. Ndugu, unaumia. Uko kwenye gari umebeba tena mzigo. Tua huo mzigo tuweke kwenye keria. Ipo keri ambayo inaweza kubeba huo mzigo, wewe ukakaa kwa raha zako. Anasema mzigo wangu. Ndivyo alivyo mtu. Tunamwambia okoka, anasema dini yangu. Sisi hatuelezi dini, tunaye Yesu. Ingia kwenye mlango wa kondoo. Unaelewa vizuri Kiswahili? Yesu ni mlango wa kondoo. Yesu ameleta wokovu. Yesu hakuleta dini, ameleta wokovu. Na jina Yesu maana yake ni mwokozi. Kama ilivyo tunaposema mwalimu, mwalimu maana yake anafundisha. Na tunaposema Yesu ni mwokozi, maana yake anaokoa. Hiyo ndiyo sifa yake kubwa. Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa nini ufie dhambini wakati neema ipo? Yesu anakupenda. Kimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu. Nami nakipenda kipindi hiki. Title yake ni nzuri, kimbilia kwa Yesu. Kwa nini ufe dhambini? Kwa nini ufe na maradhi ya Wamisri? Yesu yupo. Yesu anakupenda. Mwingine anasema maradhi ya Wamisri ni yapi? Magonjwa mabaya ya ukimwi. Unaenda kwenye zinaa unapata ukimwi. Kwa nini ufe dhambini? Yesu yupo, mlango uko wazi. Ile tenzi ya 121 beti la mwisho linasema, hima ndugu tuingie, lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango li wazi, halijafungwa. Likifungwa tu halitafunguliwa. Kuna wakati litafungwa. Kuna wakati wahubiri tutanyamaza. Huu wakati ni wakati wako kukimbilia kwa Yesu. Neema bado ipo. Unatafutwa, unahimizwa. Wahubiri tunahubiri, tunatoa jasho kwa sababu tumetumwa tukukumbushe kwamba lango lipo, halijafungwa. Anasema Yesu aliwaambia tena, amini nawaambia mimi ndimi mlango wa kondoo.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuisikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Ataingia na kutoka, atapata malisho. Tukija kwa Yesu tunapata malisho, tunapata afya ya kiroho ya kumjua Yesu Kristo, ya kumwelewa Yesu Kristo anavyotuambia na kuyatekeleza yale anayotuelekeza, ya kuishi maisha matakatifu kama impasavyo mtu aliyeokoka, ya kuacha dhambi na mambo machafu yasiyofaa. Yesu anakungojea. Lango liko wazi, lango limefunguliwa, lango linangoja kondoo. Ingia sasa, ingia sasa, ingia sasa. Bwana wa majeshi akupe neema ya kuingia sasa. Pokea Yesu Kristo, mwamini Yesu Kristo, mkubali Yesu Kristo, yakubali maneno yake. Hili neno sio la kwangu, ni lake yeye. Neno hili ni la Mungu. Mwamini basi. Kwa nini unabisha? Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu anakupenda mwanamke. Yesu anakupenda mwanaume. Yesu anawapenda wanangu, mabinti na vijana. Yesu anawapenda vijana. Acheni dhambi vijana, acheni dhambi, kimbilia kwa Yesu. Jana huo utumikishwe kwa Yesu, mtumikieni Mungu, sio kwenye mambo ya dunia ya uasherati. Acheni, mutakufa mapema vijana. Acha dhambi, mkimbilie Yesu Kristo aliye hai. Nani alikuambia ya kwamba ujana ni wa kukaa kwa shetani? Ujana ni wa kuwa kwa Yesu. Na mwingine akasema naweza kushinda dhambi nikiwa kijana. Kwa nini unaoshinda wewe kwa akili zako? Yupo Yesu Kristo. Ukiingia kwenye mlango wa kondoo ukaingia ndani yake, utashinda dhambi. Dhambi haitakuweza. Na namshukuru Mungu, sisi tumeokoka toka maisha yetu ya ujana tukiwa wadogo, tumepita salama. Yesu amekuwa pamoja nasi. Namshukuru Mungu sana. Hatujachakachua wokovu. Na hubiri ninachokiishi. Nina ujasiri wa kusimama mbele yako na kukuhubiri habari za Yesu, kwa sababu ujana wangu wote nimeutumia kwa Kristo. Tangu nimeutumia kwa Kristo. Na wale ambao tumekuwa wote ni mashahidi, wanaoniangalia sasa ni mashahidi. Tangu nikiwa primary school, na mimi nilikuwa mhubiri nikiwa primary school, nilikuwa mhubiri. Wanasema huyu mlokole. Kipindi hicho, miaka hiyo, ukiitwa mlokole unazomewa zomewa, lakini bado nilimpenda Yesu. Vijana wa wakati ule ukiwaona sasa hivi ni wazee wamekongoroka, lika ya kwangu, lakini Yesu ametutunza. Wengine wakafikiri ni ujinga kuokoka. Wale waliopapalikia dhambi, wenzangu tuliosoma nao hawapo sasa, wamekufa na dhambi imewatumbukiza kwenye shimo. Dhambi ya zinaa ndio inayotesa vijana. Wakati mwingine wanakuja vijana tukiwa shule ya msingi, primary school, wanakuja wanasema, wewe vipi, twende disco? Nikasema hapana, mimi nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Ukiwa umeokoka, Bwana atakuvika roho ya ujasiri, utajazwa Roho Mtakatifu. Nampenda Yesu, nampenda Yesu. Nikiwa darasa la 4 shule ya msingi, nikajazwa Roho Mtakatifu, nikaanza kuhubiri hata shuleni.
Nikawashuhudia na wengine kawaongoza sala ya toba. Huyo Yesu Kristo ana uwezo wa kukuvusha ujana wako. Wala usiseme kwamba ujana siwezi kushinda dhambi. Kuna uwezekano ukiingia ndani ya Kristo utahuishwa, utaponywa, utavikwa nguvu nyingine ya kuchukia dhambi. Maana ukiokoka, kuokoka ni kutengwa na maovu, kutengwa na dhambi, kukaa mbali na dhambi. Ndio maana katika Mithali ile sura ile ya kwanza mstari wa 10 anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Usikubali, wenye dhambi ni wabaya, wakikushawishi watakupeleka kubaya, wataangamiza maisha yako, wataharibu future yako. Wewe ni mtu wa maana. Hujaona vijana wengine wako shuleni wanavuta bangi, ni marafiki na makundi mabaya wamejiunga nayo. Usikubali kutembea na wenye dhambi. Biblia inasema watu wawili hawawezi kutembea njia moja wasipopatana. Na ukizaliwa na Mungu, Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake watokana na Mungu. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Aliyezaliwa, narudia, aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Ukiokoka hautatenda dhambi. Unajua tunapookoka maana yake tunazaliwa mara ya pili. Ukiingia kwenye lango hili la kondoo ndani ya Yesu Kristo, huko ndiko kuna furaha yako, huko ndiko kuna amani ya ndoa yako, huko ndiko kuna baraka yako. Mara nyingine wewe haukutakiwa uwe na maisha hayo, ila umejichelewesha kwenye dhambi. Ingia, ingia ndani ya Yesu, ingia ndani ya Yesu uone baraka zako. Biblia inasema yaliyoliwa na palale na matumatu yatarejea ukiokoka. Ukikimbilia kwa Yesu, yaliyoliwa na palale, yani yale ambayo shetani alikutesa, alikuhujumu, yatarejea. Utaingizwa kwenye mfumo wa kimbingu ambako kuna furaha. Jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima. Nafurahia jina langu kuandikwa kwenye kitabu cha uzima, jina langu liko huko. Na walikuja wale thenashara wakaenda kutoa taarifa ya kazi ambayo walitumwa na Bwana Yesu. Waliporudi walikuwa na furaha kwa vile pepo wanawatii. Pepo wanawatii. Yesu akasema, nilimwona shetani akianguka kama umeme. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanawatii. Furahini kama majina yenu yameandikwa mbinguni. Mimi furaha yangu ni kuona jina langu liko mbinguni. Na wewe amua leo kumpa Yesu maisha yako, furaha yako itimie, jina lako liandikwe mbinguni. Mbingu zitakufurahia. Biblia inasema ni furaha kwa mwenye dhambi mmoja anapotubu, ni furaha, mbingu zitakufurahia. Nami nataka nikuombee wewe ambaye uko tayari kumpa Yesu maisha yako. Nitaomba maombi haya kwa kirefu, na wewe ambaye ni mgonjwa nitakuombea. Lakini sharti ni kwamba mwamini Yesu. Ingia kwenye mlango wa kondoo upate malisho. Unataka maisha yako yawe salama, ndoa yako iwe sawa, familia yako, ndugu zako ambao hawajaokoka wampate Yesu. Amua kuokoka. Unataka kuponywa magonjwa yako? Biblia inasema katika Zaburi ya 103 mstari wa 3, akusamehe dhambi zako, akuponya magonjwa yako yote. Nataka niombe sasa, wewe ambaye uko tayari kumpa Yesu maisha yako. Nitaomba na wewe, na nitaomba na wagonjwa pia. Nitaomba na wagonjwa pia. Wewe ambaye unataka kumpa Yesu maisha yako, rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, e Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda.
Kuanzia leo nimesikia neno lako ya kwamba wewe ndiye mlango wa kondoo. Yeyote atakayeingia kwako atapata malisho. Naomba Bwana unipokee. Naingia sasa kwenye mlango wa kondoo. Nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Kuanzia leo naamua kuokoka. Yesu, nifanye kuwa mtoto wako. Nihurumie Yesu. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ya kale yamepita na sasa yanakuwa mapya. Sitarudi dhambini tena. Kuanzia muda huu niokoe Yesu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Weka mkono wako kwenye kifua, kwenye moyo wako. Baba, nakuja mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa, nikimleta mtumishi wako, watu wako wengi hawa ambao leo umewaita wanaingia kwenye mlango wa kondoo, na wewe ndiye lango. Oh, katika ulimwengu wa roho naona watu wengi wanakujilia, wengi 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 wanakukimbilia, wanaingia. Bwana, uwapokee. Neema yako iwe kubwa juu yao. Mungu, kila anayekuja kwako umesema hautamtupa nje. Naomba neema yako iwe kubwa. Roho yoyote ya mauti iliyopangwa juu yao na iharibu kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani. Umetupa mamlaka ya kukanyaga inge na nyoka. Yesu Kristo, shughulika, ushughulikia matatizo yao, uwagange mioyo yao, uwasafishe. Mungu wa ajabu, wawe salama. Kuanzia sasa natamka uponyaji juu ya miili yao, natamka uponyaji juu ya nafsi zao, natamka uponyaji juu ya roho zao kuanzia muda huu katika jina la Yesu. Amen. Na wewe uliye mgonjwa sasa, na kuombea. Hata kama wewe uliyeokoka unaumwa, weka mkono mahali unapoumwa. Napoenda kuomba sasa, kuna nguvu za Mungu zitapita hapo hapo ulipo. Hata kama unaumwa, unateseka na sukari, pressure, high pressure, low pressure, kila roho za adui, magonjwa yote, magonjwa yote, iwe kansa, magonjwa, vidonda vya tumbo, miguu, uvimbe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ulemavu, kutokuona, upofu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mama ambaye umekosa watoto, unaweka mkono wako kwenye tumbo lako la uzazi. Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Sijahubiri habari zangu mimi, nimehubiri habari za Yesu. Na huyo Yesu ndiye anayekuponya sasa. Uwe na imani ya kuponywa, na nguvu za Mungu zitapita kila mahali penye magonjwa, penye udhaifu. Utapokea uzima kwa jina la Yesu. Jina hili ni jina lenye nguvu. Wakati naomba, nguvu za Mungu zitakuwa zinatembea kila mahali, zitakuwa zinatembea kwenye mwili wako. Kama upo mgonjwa utaponywa na utashuhudia ya kwamba nimekutana na Yesu ameniponya. Nami namshukuru Mungu kwamba Yesu anaponya. Yesu akufungue, Yesu akuweke huru. Wewe ulionewa na adui, wewe ambaye umeteseka kwenye ndoa, leo natamka uzima katika jina la Yesu. Ninavunja kila roho ya adui shetani na mapepo ya kuzimu. Wewe adui uliyemwonea mama huyu, ninakuamuru sasa, toka, toka kwa jina la Yesu.
Ninakuamuru kwa moto katika jina la Yesu. Mungu wetu ni moto ulao. Achia tumbo hilo, achia miguu, achia kichwa chake, achia mgongo kwa jina la Yesu. Ninakuamuru pepo, pepo uliyekaa kwenye macho, wewe ambaye unasumbuliwa na macho, weka mikono yako kwenye macho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka adui kwenye macho, kiziwi usikie kwa jina la Yesu. Tumbo lisilozaa lifunguliwe kwa damu ya Yesu. Magonjwa yote toweka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu uwe mzima. Nguvu za Mungu zipite juu yako, funguliwe. Uliyelala kitandani kwa muda mrefu na umwa, unyenyuke. Mapepo mliokaa kwenye mgongo, mliokaa kwenye kifua, mliokaa kwenye tumbo la uzazi, ninawaamuru toka kwa jina la Yesu. Nguvu zote za giza, nguvu zote za adui ninaziteketeza kwa moto, maana Mungu wetu ni moto lao. Ninang'oa mapepo yote, ninang'oa roho zote za giza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu uwe mzima, uwe mzima. Natamka uzima kwa jina la Yesu kwenye mwili wako. Natamka uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kupooza, wewe adui, ninakuamuru pepo la kupooza, toka kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa moyo, toka kwa jina la Yesu. Figo, toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza, mapepo, majini, roho za uchawi, kwa jina la Yesu toweka. Kwa jina la Yesu aliye hai niliyemhubiri, kwa jina la Yesu nayesimama mbele yake, kwa jina la Yesu aliyeshinda kifo na mauti, magonjwa yote na mateso yote, achia watu wa Mungu wawe huru. Uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu. Hebu wakati sasa tunamshukuru Mungu, na wewe utakuwa unasema asante Yesu, asante Yesu, na utajicheki. Mungu ametembea, ameponya wengi, utajicheki. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uponyaji. Ninakushukuru kwa matendo yako makuu. Ninakushukuru kwa uzima. Ninakushukuru Bwana kwamba umetenda mambo makubwa. Wewe ni Mungu wa kutukuzwa. Wewe ni Mungu wa kuabudiwa. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Ninasema ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Waefeso 3:20, utukuzwe wewe uwezaye kufanya mambo ya ajabu. Hakuna mwingine awezaye kufanya mambo ya ajabu. Nakurudishia sifa na utukufu Mfalme kwa matendo yako makuu uliyoyafanya katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, katika kipindi hiki Mungu mtakatifu. Bwana, ninashukuru kwa kuwa umeponya, na kushukuru kwa kuwa umeganga mioyo ya watu wako, na kushukuru kwa kuwa umeokoa. Asante Yesu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Asante sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV. Nashukuru sana kwa kutoa muda wako kusikiliza neno la Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Albert Sindondwa wa kanisa la EAGT Monduli mjini Arusha, Tanzania. Na nikuombe sasa, wewe ambaye umeokoka, basi baada ya kuokoka kuna kuyakulia mafundisho, kuna kukulia wokovu. Anasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogushiwa. Kwa hiyo kuna kukulia wokovu. Tafuta kanisa nzuri la kiroho, lolote ambalo ni la kiroho, basi ingia hapo, utajitambulisha kwamba nimeokoka kwenye kipindi cha Kimbilia kwa Yesu. Na wale ambao tuko pale Monduli tunawakaribisha katika ibada zetu Bible study Jumatano kuanzia saa 10 mpaka saa 12, Ijumaa saa 10 mpaka saa 12, na Jumapili ibada zetu zinaanza saa 1:30, tunaanza maombi na kuendelea.
Na Mungu akubariki. Wale ambao tuko Monduli tunawakaribisha. Kanisa letu la EAGT Monduli liko karibu na soko la Jumapili pale Monduli mjini. Na Mungu akubariki. Naitwa Mchungaji Albert Sindondwa kutoka Monduli mjini, Arusha, Tanzania. Namba zangu za simu 0755 41 95 10, utaziona zikipita hapo kwenye runinga yako. Na kama una swali lolote unataka kuuliza, kuna swali ambalo unataka kuuliza linalohusiana na ujumbe niliohubiri wa mlango wa kondoo, basi unaweza ukanipigia. Basi kwa neema ya Mungu tutajibu maswali, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.